Bwana, ni vita kali ambayo inazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii kwa muda huu, na of course ni jambo ambalo linahusu macelebrity ambao of course kila mmoja amekuwa na nguvu katika upande wake, tukianza na mmoja akiwa na nguvu kubwa sana kwenye masuala ya uhabarishaji akiwa anatoa taarifa mbalimbali kuweza kuhusiana na macelebrity tofauti tofauti, lifestyle ambao wanakuwa wanaishi, lakini pia vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya nyuma ya pazia kwa mara nyingi sana, ambavyo hivi vimekuwa vikibeba mantiki kubwa au maana kubwa sana ya maisha yao, na mwisho wa siku at the end of the day bwana, mambo yanakuwa ni mengi sana ambayo yanakuja kutokea hapa katikati na yanakuja kuleta sintofahamu kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu vitu vingi ambavyo vimekuwa vikizungumza vimekuwa vikiwahusu hawa macelebrity, lakini vimekuwa vina demand ya kuonesha kwamba ni negativity fulani hivi, na at the end of the day bwana, vinakuja kuzalisha vita kali, kwa sababu hawa macelebrity hawapendi kuweza kuona brand yao ikiweza kuchafuliwa kwa namna moja nyingine, kwa sababu wanaamini brand ndio kitu pekee ambacho kinawasababisha wao kuweza kuokota maokoto mengi sana, lakini pia kuweza kuishi maisha fulani ambayo yanakuwa ni ya kinyamwezi kwa asilimia kubwa sana. So pindi ambapo brand yao inakuwa inaingia dosari, at the end of the day kwamba wanakuwa na ziba zile fursa nyingi ambazo wao walikuwa wanazipata kutoka kufanya kazi kwenye makampuni tofauti tofauti, ambayo of course yangevuta advantage ya wao kuendelea kujikuta na kupiga maokoto na kuweza kuishi katika maisha fulani ambayo yanakuwa ni ya kinyamwezi kwa asilimia kubwa sana. So Mange Kimambi bwana, ambaye watu wengi wanamjua kwa jina hivyo, lakini wengi akijiita dada wa taifa, of course zimepita siku chache sana baada ya kuweza kuingia kwenye live yake na kuweza kufunguka mambo mazito mengi sana kuweza kuwahusu wasanii tofauti tofauti, lakini moja kati ya msanii ambaye of course aliweza kuingia kwenye kikaango cha Mange Kimambi na kuweza kujikuta anazungumziwa kwa namna moja nyingine, si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course ni celebrity kutokea hapa 255, na kiwanda cha muziki kimekuwa kikitambua uwepo wake na ubora wake mkubwa ambao amekuwa akiuonesha, namna ambavyo amekuwa akidance na music, namna ambavyo amekuwa akiweka ubunifu wake, akitengeneza namna nzuri zaidi ya kuweza kuhakikisha kwamba anafanya muziki wake bwana unawafikia watu kwa wakati, lakini pia anakuwa na ubunifu mkubwa sana. Na naweza nikakukumbusha tu ngoma lake la mwisho kuweza kutoa basi ni Wale Wale featuring Diamond Platnumz, ambalo of course nimeweza kubeba mantiki ya inspiration fulani hivi na kuweza kuwa inspire watu kwenye baadhi ya vitu mbalimbali, na ni track namba 12 katika albamu yake ambayo of course alikuwa na wish kuweza kuirelease hivi recently. So jambo jipya ambalo limekuja kuibuka bwana ni hichi ambacho amekuja kukizungumza dada wa taifa na direct kikiwa kinamgusa Zuchu 100% na mahusiano yake ambayo amekuwa nayo kwa Diamond Platnumz, moja kati ya celebrity ambaye of course ana mafanikio makubwa sana kwenye industry ya music, na kiwanda cha muziki kimekuwa kikitambua uwepo wake mkubwa ambao amekuwa akiuonesha kutokana na namna ambavyo amekuwa akiwa na ubunifu mkubwa, namna ambavyo amekuwa akifanya kazi zake kiprofessional zaidi, kwa sababu ndo the most paid artist kutokea hapa Tanzania. Tukiangalia analipo takriban dola 100,000, yani hivi sasa basi ni kama vile milioni 200 hivi 26 ambazo anakuwa anazipata kila show ambapo anakuwa anapanda stejini. So hiyo inakuonyesha ni kwa namna gani ambavyo amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana mafanikio makubwa sana na wanapiga maokoto mengi sana. So kiprofessional inakuwa inamsaidia yeye mwenyewe pia kukuza brand yake, kupata maokoto na vitu kama hivyo. So baada ya hao wawili kuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, kuna mambo mengi sana ambayo yamekuja kitokea, na kabla ya hili basi waliweza kugombana na kila mmoja akaliridhia kabisa kuweza kuachana na mwenzie, lakini at the end of the day bwana wakaweza kurudiana tena, na Mange Kimambi akatumia advantage hiyo bwana kuweza kufunguka siri nzito sana ambazo of course imeweza kumwanika Zuchu hadharani kwamba ni nini ambacho kimekuwa kikimfanya bwana pindi ambapo anagombana na Diamond Platnumz basi hazipiti muda mrefu anarudiana tena na Diamond Platnumz. Je, Zuchu yuko na udhaifu fulani kwa Diamond Platnumz au Diamond Platnumz ameweza kugundua kwamba Zuchu ni mdhaifu kwake na vitu kama hivyo, ndio maana amekuwa akitumia advantage hiyo kuweza kumtengenezea mazingira magumu yeye ya kuweza kujikuta bwana anashindwa kuweza kufanya maamuzi yake sahihi pindi ambapo anakuwa amepata changamoto hiyo ya kimahusiano kwa namna moja nyingine. So jambo zito ambalo limekuja kuibuka ni kwamba Zuchu ameweza kudaiwa kwamba ni king'ang'a sana kwa Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na kwamba ameona kwanza ni mtu sawa ambaye ana mafanikio makubwa sana na ana msaada mkubwa sana kwenye muziki wake, lakini ni mtu ambaye of course status yake ni kubwa, kwa kuwa naye tu ni advantage kubwa sana ya mwenyewe kuweza kufikisha malengo yake makubwa ambayo yuko nayo, japokuwa amekuwa akipitia challenge upande wa mamake na Diamond Platnumz anaitwa Sandra, ambaye of course amekuwa akitengeneza wakati mgumu sana wa Zuchu kuweza kutimiza ndoto yake kubwa hii ambayo amekuwa nayo kwa kipindi.
Cha muda mrefu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.